Unapomshuhudia mtu wa nje, na ni vizuri. Mimi nimewashuhudia walevi wengi na namshukuru miongoni mwao wengi wamempokea Yesu. Amina, asante.
Kwa tofauti na humu kanisani, kwa sababu vyombo hii kubeba beba huwa kuna shoti zinatokea sana, mnakuta vinaeleza mipango yao ya mwakani. Nafikiri mipango hiyo ya mwakani ni pamoja na injili ya mtaa kwa mtaa. Tutatamani tusikie kwamba zoni ina mpango wa kufanya mkutano kwa mwaka 2025. Ile operation ilileta baraka sana. Haleluya. Kuna watu waliokolewa kwa sababu ya ile operation, lakini watu walijua Mungu tunayemwabudu katika Kristo kwa sababu ya ile operation, na tutaendelea nayo mama.
Tumeshasema wana tabia ambazo si sawa sawa sana. Urafiki wetu usiwe ule urafiki wa mimi na wewe. Wewe urafiki yeye akujue wewe una kitu ndani yake. Urafiki ambao yeye atakuheshimu. Wewe utasema jambo ataona una kitu ndani yake. Ni kweli mwanzoni anaweza akakudharau sana. Yaani mimi haijalishi. Na niliposema nimewashuhudia walevi wengi, ni kweli nimeongea nao wengi. Mwingine unamsema anasema, "Nawe mama vipi?" Yaani anakujibu anapotaka yeye. Lakini bado aone wewe una kitu cha Mungu ndani yake, aone wewe kuna kitu unataka kumsaidia. Lakini ukisema yule mlevi ndio rafiki yako, mnaenda naye sokoni, mnaenda naye sijui wapi, mnapitiana na kwa nani, hautakuja kumshuhudia. Ataona ni mambo ni sawa sawa. Lakini akuone unamuona rafiki, unamheshimu, unatamani yale maisha uondokane naye, una huzuni naye. Yaani muonee huruma wakati wote. Aone ana sababu ya mimi wamerudi wamenishukuru kabisa. Kuna kijana mmoja nilimwambia, wewe maisha sio ya kuishi haya. Ameachiwa maisha mazuri sana, lakini ni wapombe. Akipewa hela kodi ya nyumba 1,200,000 au na 800,000, anaenda asubuhi kuchukua hela benki, amevaa suti, wanamrudisha wamembeba, na anaenda na taxi kabisa. Nikasema hutakuja kutoka hata siku moja. Lakini siku alipokuja kuokoka, alikuja sema, mama, namshukuru Mungu, sasa hivi nimeokoka, nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo hicho nasema huo urafiki huo usio urafiki wa sisi. Pana urafiki gani kati ya Beelzebuli na mwana wa Mungu? Pana urafiki gani? Biblia inasema tokeni katikati yao, mkatengwe nao. Hata mtu akikuona kilabuni aone ana sababu ya kukuona, una jambo la kufanya. Sasa mchungaji gani unashinda mkilabuni? Ndio mnasema mama mchungaji yule. Kwa tunakuwa naye humu, hawajui unakunywa soda au unakunywa yale mambo mengine. Kwa hiyo nitasema tu Mungu atupe hekima ya kuwaendea hao wa mataifa. Unaongozana na malaya na kahaba. Kila siku uko naye, amepiga nguo iko humu, wewe imeshuka. Siku nyingine utaipandisha na wewe, uonekane na wewe unakwenda nini? Na wakati. Amina baba.
Mlevi mmoja huwa anakunywa mahali, yeye anashinda kwenye mabao, ni rafiki yangu, akaja kuniazima gari. Sasa gari mahali anakoenda najua ataenda kupaki baa. So utampe, yani washiriki wakiona ile gari iko pale, afu tena afadhali Mungu amenipa hii gari bwana, haifanani na gari zingine sana sana hizi. Wishi unakuta wishi hizi ilikuwa nyeusi ile na wishi zinafanana na watu hawasomi namba. Sasa tumemwona mchungaji baa amepaki gari. Sasa mchungaji kumbe amelinganisha gari. Sasa yule mlevi mimi nikamwambia bana, nina safari na gari, ibidi nipange safari ili tu nisimpe gari mlevi. Ni akili tu nilitumia, kwa sababu nafahamu maeneo yake anayoshinda ni wapi baa. Hiyo ni akili tu, si ndio? Ni miaka mingi kidogo. Amen. Sije ukalinganisha, pengine ulikuja kuazima hapo karibuni ukasema ndo hapana, sio wewe. Ni mtu mlevi mmoja kule miaka ya nyuma sana. Kwa sababu gari nimekaa na miaka 4. Amina. Kwa hiyo sasa ile ni akili tu. Kwa hiyo majibu yote ni sawa, tuwaendee watu, lakini tuwe na uangalifu na umakini uongezeke kidogo katika kuwaendea hao watu walioko nje. Amen.